Neno dhambi ni uasi, lakini atendaye dhambi afanye uasi. Tunaona uasi ni nini? Tunaangalia vile ambavyo matendo katika Biblia yalifanyika yanaashiria uasi ulifanyika. Pengine kutambua dhambi kwa namna nyingine tena, labda ulivyokuwa unatambua dhambi sivyo vile ambavyo Roho Mtakatifu atakusemesha katika huu muda. Maana watu wengi sana hunyoshea vidole watu wakitambua dhambi za watu, lakini yeye mwenyewe anashindwa kutambua dhambi yake. Na mara nyingi sana ushindi unakuja kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuitambua dhambi yake kuliko kutambua dhambi ya mtu mwingine. Na wanasema kifaranga anakuwa na afya au ataishi pale ambapo atatoka kwenye yai yeye mwenyewe kuliko akasaidiwa kutoka kwenye yai. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Uasi una namna ya kuitambua, kutambua kwamba mimi niko kwenye uasi. Kuna viashiria. Tuanze na dhambi yenyewe hiyo. Dhambi ya nini? Ya uasi. Haleluya. Sasa utatambuaje kana kwamba nimevamiwa? Wanasema ukitaka ujue kama una malaria utaanza kuona dalili zake. Homa kupanda, kuishiwa damu, kuchoka, maumivu ya viungo na dalili zingine nyingi, utatambua kwamba una malaria inaanza. Sasa juu ya dhambi ya uasi utatambua kama iko ndani yako pale utakapoanza kuona viashiria, na ukishaanza kuona viashiria ndipo hapo uanze kushughulika na hivyo viashiria, kwa sababu ukishaanza kushughulika na dhambi pengine utakuwa umechelewa. Sasa viashiria vya dhambi ya uasi: matusi. Napokuwa huwezi ukajizuia kutukana, mjinga yule, watu wako radhi kumtukana hata Mungu. Ni kiashiria cha roho ya mtu. Ni baba yake anamwambia mjinga yule, baba kabisa, mzazi, mama mzazi, mjinga yule. Kuna wengine wamelelewa na mama zao toka wadogo mpaka wamekuwa, lakini bado anaweza kaanza kumtukana mchawi yule, kama ni kweli sawa. Lakini kuna watu wengine wanabuni tu, hana uhakika, huyu ameasi hiyo familia, huyu amemwasi huyo mzazi. Lakini masengenyo ni dalili za uasi. Kora hakuwaita tu wale watu 250, alikaa nao. Kile kitendo cha kukaa nao kinyume cha Musa ni tendo la masengenyo. Unaanza kutengeneza mambo, ni uasi. Sasa wapendwa wengi hii dhambi hawajui kama ni dhambi. Wanajua ulevi, wanajua uchawi, wanajua kubomoa. Tena sio kuna maana uwizi una ngazi. Kuna uwizi wa kalamu, kuna uwizi wa maneno, kuna uwizi wa kushika nyundo na kubomoa, kuna uwizi ukabaji, anakukaba tu mtu. Lakini uwizi mwingine wa namna nyingine, wapendwa wengi wanaweza wakajua hii sio dhambi.
Wapendwa, wanazijua hizo dhambi zinazotajwa kwa namna ya kutishatisha, lakini dhambi ya masengenyo hawezi kujua kama ina madhara. Kwa hiyo dalili ya uasi inaanza kwenye kusengenya, maana umeasi dhambi. Nimesema maana ya neno dhambi ni uasi. Haleluya! Au kuto kufuata maelekezo sawasawa na inavyotakiwa kufanya, kuto kufanya sawasawa na inavyotakiwa kufanya, to miss the mark, au ni kuasi mamlaka. Kwa hiyo mtu anapoasi anaanza kuisema vibaya ile mamlaka. Pendo wengi hapa utasikia tuombe, tuombee, tumuombee mwalimu wa kwaya, tumuombee fulani. Ndio neno hilo linatumika, tumuombee. Ila ukweli huyo ungemuuliza moyo wake, amekosana na mwalimu, amekosana na mtu fulani, anasema tumuombee, ameasi. Hata anasema tuombee kanisa, jua huyo yuko karibu kuhama. Nauliza, tuombee, kuna nini kanisa?